Sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafi alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa leo napenda kutoa faida hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia kuipata, na mimi nikaona si vibaya nikakupeni na nyinyi watu ambao mnafuatilia hizi darsa katika channel ya YouTube. Inshallah leo tutaelezea faida ambazo zinapatikana katika Suratun Nas. Anasema hii Suratun Nas hii, man admana ala qira'atiha, mtu yoyote atakayedumu kuisoma hii Suratun Nas, basi kana fi afiyatan wa salama, mtu huyo atakuwa ni mtu mwenye afya nzuri, lakini pia atapata amani. Man admana ala qira'atiha, mtu yoyote atakayedumu kuisoma Suratun Nas, basi kana fi afiyatan wa salama, mtu huyo atakuwa ni mtu mwenye kuwa na afya, lakini pia mtu huyo atapata amani. Lakini pia akasema waman qara'aha ala mandhur, mtu yoyote atakayemsomea sura hii mtu aliyedhuriwa, iwe ni hasadi, iwe ni sihri, iwe ni madhara ya aina yote, ukamsomea mtu Suratun Nas, mtu aliyedhuriwa, basi buria, mtu huyo atapona maradhi yake. Lakini pia waman qara'aha ala maridhin, na sura hii mtu yoyote atakayemsomea mgonjwa ambaye anaumwa matatizo yoyote, basi ufia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa afya mgonjwa huyo. Suratun Nas ukidumu kuisoma kila siku, wewe msomaji utakuwa na afya na utakuwa na amani kabisa. Lakini pia ukiisoma sura hii kumsomea mtu aliyedhuriwa na tatizo lolote, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamponesha maradhi yake mgonjwa huyo. Akasema waman qara'aha inda naumihi, na mtu yoyote atakayeisoma hii Suratun Nas wakati anapotaka kulala, basi amina minal jinni wal insi wal waswas, mtu huyo atapata amani, yaani atasalimika na majini na atasalimika na watu wabaya, lakini pia atasalimika na maradhi ya wasiwasi. Suratun Nas ukiwa unaisoma kila siku unapotaka kulala, Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Hii Suratun Nas kila siku kwa unaisoma unapotaka kulala, basi amina minal jinni, utapata amani na majini, yani hawatukudhuru majini wala watu wabaya wala maradhi ya wasiwasi hayatokufikia. Inshallah khairi. Hii ndio faida ambayo inapatikana katika Suratun Nas, na ifanyie kazi inshallah, Mwenyezi Mungu atakubariki. Kitabu chetu chapa nitakuwa natoa faida mbalimbali za Qur'ani kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maneno ya ulama. Kwa inshallah tumombe Allah tufanyie pesi, dumu kuisoma sura hii ili upate fadhila hizo inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.